Sherehe hizi ambazo zinakwenda leo kusherekewa usiku wa kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019, tukisherekea pia kumaliza 31 mwezi Disemba 2018. Jeshi la Polisi Kanda Maalum limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wale watakaokuwa kwenye ibada, kwenye nyumba za ibada ya mkesha, tumejipanga kuhakikisha kwamba wataabudu wakilindwa, lakini pia tutawasindikiza kufika majumbani salama. Nipende pia kutoa wito. Kuna matendo ambayo kimsingi yamekuwa yanajirudia rudia miaka ya nyuma, vitendo visivyo vya kistaarabu, wahusika wakisema wanasherekea kupokea mwaka, uchomaji wa matairi barabarani. Vitendo hivi haviwezi kuachwa vikaendelea. Na wasihi na kuwaasa wote wenye tabia hiyo wajiepushe kufanya hivyo leo. Wajiepushe kwa sababu kwa namna tulivyojipanga ni lazima watakamatwa. Lakini pia sio ustaarabu kufunga njia kwa moto. Barabara hizi zinatumika na vyombo vya moto tena vinavyotumia petroli. Unapochoma moto katikati ya njia, manake ni kufunga njia, ni kuzuia watumiaji wengine wa barabara wasiweze kuitumia barabara husika. Kwa hiyo niseme kwamba tujiepushe, tusherekee kistaarabu. Lakini pia naendelea kutoa wito, milipuko yoyote haitaruhusiwa. Wale ambao wameomba makao makuu ya Jeshi la Polisi kwa ajili ya kusherekea kwa kudisplay au kufyatua zile fataki, wameruhusiwa, lakini kwa maelekezo. Fataki zitakazoruhusiwa ni zile nyepesi. Hatutaki vishindo ambavyo vinafanya watu waanze kujiuliza kwamba hii ni fataki au ni bomu. Hatutaki hiyo. Na yeyote atakayefanya hivyo maana yake atakuwa amekiuka maelekezo ambayo tumewapa. Lakini tumeelekeza pia kwamba kutakuwa na wakaguzi, inspectors, ambao tutawapeleka kwenye mahoteli hayo, 5 star hotels, ambao kuna wageni wenye utamaduni huo wa kusherekea kwa kufyatua fataki, ili kuhakikisha kwamba fataki zitakazofyatuliwa ni zile ambazo zinakubalika na hazina madhara. Lakini muda wa kufanya hivyo, badala ya kuacha watu wakajifanyia wanavyotaka, maeneo haya ambayo tumetoa vibali ni dakika 5 tu, kuanzia ile 6 kamili mpaka 6 na dakika 5 tutakuwa tumemaliza zoezi hilo. Yeyote ambaye ataenda nje ya muda huo, basi atakuwa anaendelea kutenda uhalifu. Lakini mafataki ya hovyo hovyo mtaani na maeneo mengine ambayo kimsingi hana kibali chochote, utakuwa ni utendaji wa uhalifu, na tutahesabu tu kwamba alikuwa na silaha anataka kumfyatua mwenzake. Kwa hiyo nitoe wito watu warudi majumbani wakiwa watulivu, waache kuyafanya matendo ambayo kimsingi yanaweza kuwafanya wakapumzika nasi kwenye vituo vya polisi. Ni vizuri ukapokea mwaka uko na familia yako, lakini ukitenda lolote linalokinzana na sheria, nina uhakika utapumzika pamoja nami, utakesha pamoja nami kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wanisikilize, waepuke haya ninayoyasema ili twende pamoja.